Ni asubuhi na mapema nyumbani kwa Kelvin. Jamaa ni mchoraji wa picha za ukutani na kazi hiyo huifanya akiwa nyumbani kwake kutwa nzima. Haya, punde kidogo anakuja mke wake huyu hapa anaitwa Chioma. Sasa Chioma bana huwa hapendezwi sana na hii kazi ya mume wake, kwani huwa anaona kama jamaa anapoteza muda hivi, kwa sababu kutwa nzima anashinda kuchorachora mipicha hii, lakini haoni chochote kinaingia nyumbani kwake. Isitoshe amemwomba pesa kiasi fulani hivi ana shida nacho, lakini jamaa kila siku anamwambia kesho, kesho kutwa na nini. Unajua hey, sasa bidada ameshachoka na hizi hadithi zake za kila siku, kesho, kesho kutwa. Yuko hapa ana mind kinoma, mpaka lini ataendelea kubaki na hii kazi? Siku zote anashinda ndani hapa haleti chochote. Lakini ndio hivyo, jamaa anaamini katika kesho na anaamini sana katika kazi yake. Akabidi amtulize mke wake pale na kumwahidi kwamba avumilie. Lakini ndio hivyo, bidada Chioma hata sura yake haionyeshi kabisa kama ana furaha. Cha mwisho alichomwambia, hata hivyo mimi nimekuja kukwambia tu chai tayari, ukitaka kunywa iko jikoni. Alafu bidada huyo akasepa. Jamaa akabaki mnyonge pale, hajui hata cha kufanya. Swala la jamaa kazi yake kutokuwa na kipato kikubwa limepelekea kuathiri hata mambo yake ya unyumba usiku unapoingia. Linapokuja swala la kumgusa mke wake, mke wake anakuwa mkali kinoma na kumwambia jamaa anaendekeza seksi badala ya kukaa na kutuliza akili yake na kufikiria aweze kupata kazi nyingine nzuri itakayowapatia kipato kikubwa na kujinusuru kutoka katika umaskini. Lakini jamaa akaa anabembeleza na kumsihi mke wake pale kwamba mambo yatabadilika kwa sababu anaamini sana katika kazi yake na siku moja itamlipa tu. Lakini bidada wapi, ni mkali kinoma na kumwona mshikaji anaendekeza sana swala hili badala ya kutumia muda huu kufikiria kazi nzuri ambayo anaweza akafanya na akapata kipato. Lakini jamaa akaendelea kuforce kwa sababu ni mume wake na anataka haki yake ya ndoa. Bidada Chioma akaona mambo asiwe mengi, akamwambia oya, maana unaona unatumia mamlaka yako sababu ni mwanaume, aya njoo basi ufanye unachokitaka. Jamaa lile jibu likamkata mudi yote kabisa na akageukia zake nyuma, akaamua alale zake tu, maana ameona sasa da, ili swala tena sio starehe bali ni ugomvi tu. Bidada Chioma ameamua kumkazia mshikaji, anataka afikirie kazi nyingine itakayowapatia kipato ili waweze kutoka kwenye umaskini ambao umewaandama. Da, noma sana. Asubuhi siku iliyofuata jamaa akaamua kuzibeba picha zake zote alizokuwa amechora, akaingia nazo barabarani kwenda kuziuza. Uza kinoma kwa watu, tangaza soko vibaya mno, lakini ndo vile kila mmoja anapita tu anamwangalia, hakuna hata anayenunua. Jua kali, halafu hakuwa peke yake, wapo kibao hapa wanauza. Kila akiona gari anakimbilia mshikaji kwenda kutangaza biashara, lakini wapi, watu wanapita tu, hakuna hata anayenunua. Basi jamaa akapiga sana kazi siku hiyo mpaka amechoka, mpaka mida fulani hivi ya mchana akaamua ajisogeze zake pembeni hapa angalau aweze kupoza koo, maana jua ni kali kinoma. Kevin akafika mpaka kwenye gari hapa, hata hajui ni la nani, lakini kutokana na uchovu basi akaegama hapa, akaanza kujinyosha nyosha pale na nini ili apumzike angalau. Punde kidogo anakuja mwenye gari lake, mdada mmoja hivi huyu hapa, alikuwa ameingia zake shopping hapa kidogo, muda wa kuondoka umefika. Jamaa yetu yuko hapa, macho yote barabarani, anaangalia wateja wa picha. Bidada amefika anamsemesha pale, jamaa hata asikii yani. Mwisho wa siku kageuka kama ameshtuka hivi. Jamaa akaona atumie nafasi hii kumuuzia hata huyu dada, kwa sababu huwezi jua bana, mteja ni mteja tu. Kaanza kutangaza pale dau la picha zake, na mdada hakutaka mambo mengi, akamuuliza picha moja anauza bei gani? Jamaa akamwambia anauza 50,000 50,000 kila picha moja, kwa hivyo kwa picha tano inakuja kama 200,000 hivi na 50,000. Lakini bidada akamwambia vipi kama nitakulipa 500,000 kwa picha zote? Ah, jamaa alishtuka huyo, alitoa macho akaona kama angekewa hivi. Bidada akamwambia haina shida na kutumia pesa yako kwenye simu, lakini naomba niahidi kitu kimoja, naomba kesho niweze kukuona tena. Jamaa akamwambia haina shida kabisa, yani kesho kuniona tu, wala hata usijali, utaniona kabisa dadangu, siwazi kabisa. Basi haina shida, hizo picha zote ziweke kwenye buti humo. Huo muda ukapita, mida fulani hivi jamaa yuko nyumbani kwake, kaamua kumfanyia surprise mke wake. Si unajua tena biashara leo imeenda vizuri, kanunua zake msosi mzuri afu kauweka mezani pale. Nani? Punde kidogo jamaa anatokea kwa nyuma hivi. Basi jamaa akamweleza kila kitu na namna alivyopata pesa na kumwambia kwamba leo biashara imeenda vizuri kinoma. Jamaa kama confidence ya kuwa mwanaume ndani imeongezeka design hivi. Umeona eh? Anaongea kwa kutamba pale, bidada shangwe tupu. Noma sana. Kelvin kamchukulia hadi kinywaji ambacho mke wake anakipenda kinoma siku zote. Bidada anafurahi tu pale, kabidi akae pale chini akaanza kula tu chakula kizuri kinoma ambacho anakipenda siku zote. Mida fulani hivi ya usiku leo jamaa kuomba sana yani, mapambio yaliimbwa kinoma kitandani pale kama kawa, si unajua tena. Haya bwana, kesho yake asubuhi pamekucha, jamaa amechukua zake Uber moja kwa moja mpaka mtaa fulani hivi huu hapa, nyumba fulani hivi G45. Ni kutokana na location ya mteja wake ambaye amempatia. Ni yule doli ambaye alikutana naye jana akanunua picha zake zote, anaishi hapa kwenye huu mjengo bana. Jamaa alipewa address na hivyo ndo amekuja kuatendi kama jinsi ambavyo Aliombwa jana. Kafika hapa akaingia mpaka ndani. Jamaa alivyofika ndani hapa anashangaa tu uzuri wa jumba hili. Alafu bidada anakaa peke yake tu humu ndani. Aisee, jamaa wakati anashangaa shangaa mazingira ya humu ndani, bidada akatokea hapa akafika akamsalimia na kumkaribisha mshikaji wetu. Kelvin anaogaoga hivi wa mazingira mapya, lakini pia anashangaa ukaribisho wa huyu dada. Punde Kelvin akataka kujua nini hasa bidada amemwitia hapa. Doli akaanza kujilegeza legeza tu hivi mambo fulani hivi ya kike, umeona eh? Akana msogelea mshikaji hivi, jamaa kama anaogopa design. Wewe kazi yako ni kuchora, basi mimi nimekuita hapa nataka unichore mchoro mmoja hivi. Jamaa akataka kujua mchoro gani tena. Doli akamwambia Kelvin, naomba unichore nikiwa sina nguo kabisa hata moja. Jamaa alishangaa kinoma, hajai kukutana na kazi hii tangu kaanza kazi ya uchoraji. Leo ndo mara ya kwanza. Akaa anashangaa hata anaenda kuifanyaje hiyo kazi, ukizingatia ni mdada ndo anamwambia hivyo, alafu yeye ni mwanaume na ameoa. Du, itakuwaje? Tuendelee kutazama. Doli alipomwona Kelvin kama ana sita sita hivi kutokana na ugumu wa hiyo kazi, akamwambia mimi nitakulipa milioni 1 kwa hiyo picha. Jamaa ana shida na hela, alafu dau lililotangazwa, du, anaona kabisa mbona kama pesa nzuri hivi, lakini akiwaza ni mwanamke alafu yeye ameoa, je ataweza? Haya bwana, tuendelee kutazama. Mida fulani hivi Kelvin anarudi zake nyumbani, kuna mdada mmoja hivi huyo hapa akasikika anamuita Kelvin kama ni mtu ambaye anamfahamu siku nyingi. Kelvin ikabidi asimame amsubiri huyu dada. Nani anamuita? Baada ya kumsogelea hivi ni dada mmoja hivi aliwahi kuwa naye kwenye mahusiano miaka 4 iliyopita, yani ni ex wake. Dada mmoja hivi anaitwa Dines. Kwa sababu hawajaonana siku nyingi, Dines akamuomba Kelvin angalau waweze kutafuta sehemu akaweze kukaa waongee mawili matatu. Kelvin hakuweza kuchomoa bana, kwa sababu ni mtu ambaye anamfahamu. Wakaenda moja kwa moja hadi kwenye restaurant hapa, wakafika wakakaa, lakini sasa Dines akawa analeta mazingira fulani hivi ya kutaka kupasha kiporo, alafu Kelvin kashaoa siku hizi na hataki kabisa hizi habari. Akanyanyuka akaondoka zake moja kwa moja. Jamaa akachukua Uber ikamleta mpaka nyumbani kwake hapa, lakini sasa kumbe Dines kaamua kumfuatilia ili ajue Kelvin anaishi wapi. Jamaa amefika kaingia zake ndani, Dines kaona kila kitu na ameshajua jamaa anapokaa. Du, haya bwana, hiyo siku ikapita. Kesho yake hii hapa Kelvin na mke wake Chioma wako hapa kwenye kochi wanapiga story. Jamaa akabidi ampe taarifa na mke wake kuhusiana na ile deal ya milioni 1 ambayo ameipata. Bidada Chioma akawa anafurahia ile taarifa kwa mume wake, lakini hajui ni mchoro gani ambao anaenda kumchora, na mshikaji hakumwambia, zaidi ya kumwambia tu ni deal ya milioni 1. Basi bidada akawa anampongeza pale na kufurahia kwa sababu sasa hivi anaanza kuona maokoto ndani anaingia, sio kama kipindi cha nyuma alikuwa anachora tu mipicha lakini hakuna lolote. Sasa hizi anaona pesa zinaingia, basi yuko tayari kumsapoti mume wake kwa kila kitu. Umeona eh? Jamaa sasa hivi hata hahangaiki kuomba tena mambo ya unyumba, bidada mwenyewe anamfurahisha mshikaji. Du, noma sana. Kumbe ile dili mshikaji aliikubali bwana, na kesho yake hii hapa nyumbani kwa bidada Dole. Punde kidogo bidada huyo hapa akafika akamwambia mshikaji, oya, mimi niko tayari kwenda kuchorwa. Jamaa akataka kujua anaenda kumchorea wapi, ni juu huko upstairs chumbani kwangu. Baada ya kusema hivyo bidada huyu mbio anaenda huko anapunguza nguo. Umeona eh? Jamaa akabaki pale kwa sekunde kadhaa anawaza kabisa, hii kazi ya leo hii, haya Mungu tu anisaidie. Jamaa akanyanyuka zake moja kwa moja mpaka chumbani. Bidada huyo hapa tayari kashapunguza zake nguo, yuko kitandani pale tayari kuchorwa. Kevin akaingia mzigoni bana, akaanza kumchora bidada kama alivyo. Umeona eh? Na pozi lake aloweka pale. Oya, jamaa anatukumbusha enzi zile za Titanic, mwamba Jack alivyokuwa anamchora bidada Rose, au vipi eh? Naomba sana, ndo mambo haya hapa haya. Jamaa akamchora mpaka kamaliza. Alivyomaliza bidada akawa anafurahia kinoma ile picha, fulu kuipongeza na nini. Jamaa yuko zake tu pembeni hapa anasubiria malipo. Bidada anajiongelesha ongelesha tu pale, maana jamaa kama ajiongezi hivi, yuko tu kasimama hapa kama mstimu anasubiria hela. Bidada akamuuliza, kwani huoni kama mimi ni mzuri? Kikweli wewe ni mzuri tena sana. Okay, haina shida, nimefurahi kusikia hivyo. Bidada akamwambia, naomba nisaidie kuiweka hii picha pale juu. Jamaa anasogea kuichukua ile picha, bidada acha amvute pale kitandani. Kilichofuata ndo kama hivyo, amekiziba nyuma ya picha. Du, noma sana. Baada ya muda fulani hivi kumaliza kufanya mambo yao, bidada akafata na kinywaji kabisa ili waweze kushushia. Du, Noma. Lakini jamaa ndo hivyo, anajua kabisa amekosea. Kitu anachohitaji kwa sasa apatiwe malipo yake alafu aondoke zake. Umeona eh? Jamaa akawa mkali kabisa. Bidada akawa anahitaji pia aendelee kubakibaki hapa, lakini jamaa ndo hivyo kashakuwa mkali, hataki kusikia lolote. Anachohitaji ni pesa yake ajichenge. Bidada akaona sio kesi, akachukua simu yake akamtumia pesa yake. Jamaa alivyoangalia hivi akakuta ni milioni 2, sio milioni 1 tena. Alitoa macho akashangaa kinoma. Afu bidada akamwambia milioni 1 kwa ajili ya kazi ya kunichora, lakini milioni 1 nyingine ni kwa ajili ya kunifanya nijihisi mwanamke tena kwa siku ya leo. Alafu akaendelea kumwambia, I say Kelvin, nimekupenda yani, na nitakufanya usihangaike tena katika maisha yako, nitakupa kila kitu utakachohitaji. Jamaa akawa anawaza ya maneno anayoambiwa, alafu bidada akamwambia usinijibu sasa hivi, unaweza ukafikiria. Alafu huyo akasepa zake. Jamaa mpaka mida fulani hivi ya usiku anarudi nyumbani kwake, anamkuta wife amelala kwenye kochi hapa anamsubiria. Baada ya kuingia pale, wife kampokea, akawa anamuuliza mbona leo umechelewa kurudi? Jamaa akamwambia ya, nimechelewa kurudi kwa sababu nina habari njema nzuri, naamini utaifurahia. Bidada akataka kujua, jamaa akamuonesha meseji ya muamala wa milioni 2 kwenye simu. Bidada alifurahi kinoma, akawa anauliza umeipataje hii? Jamaa akabidi adanganye, akamwambia kuna mteja wangu mmoja hivi nimemchora akafurahia kinoma picha yake, akaamua kunilipa akanipa na bonus. Bidada akafurahia kinoma, furaha kama zote. Si unajua siku zote amekuwa akihitaji maokoto na ndo kama hivyo maokoto yanaingia. Basi bidada alifurahia kinoma, akamchukua zake hao ndani. Jamaa kesho yake ikabidi amchukue mke wake mpaka shopping kwenda kufanya kidogo manunuzi ya nguo, kumwekaeka vizuri kidogo mrembo apendeze, maana siku zote amekuwa akiomba hela angalau za kupendeza. Basi ndo hivyo jamaa amezipata, leo kampeleka mke wake out. Baada ya mambo ya shopping kuisha, wamerudi jioni, mate tu yanaendelea hapa. Ndo hivyo wakachukuana mpaka ndani, asali ikalambwa kama kawaida. Kumbe upande wa pili huku bidada Dainesi anawafuatilia hawa bana ili aweze kumjua mke wa Kelvin, na leo ameweza kumuona live na amemfahamu. Huyu dada anataka nini? Haya bwana. Kesho yake hii hapa bidada Doli kamuita tena mshikaji wetu Kelvin nyumbani kwake. Jamaa kweli ametimba hapa. Tunajua tena asali ukishalamba mara moja lazima urudie. Sasa bidada Doli alinogewa ile jana, kamuita tena mshikaji wetu huyo hapa. Jamaa kazama mpaka ndani. Bidada anaongea hili anaongea lile, havieleweki. Umeona eh? Haya, Kevin ikabidi amfungukie mdada na kumwambia kile kilichotokea jana ilikuwa ni makosa. Yeye ameoa na anampenda kinoma mke wake, kwa hivyo haitakii tena kuendelea hichi kitu. Bidada Doli akajaribu kubembeleza, si unajua asali ukishalamba mara moja lazima urudie, lakini jamaa bado amekaza tu, hakutaka kumuelewa kabisa, hapendi kumsaliti mke wake, lakini ndo vile Doli ndo alisababisha mpaka jamaa akaingia huku. Basi bidada Doli akaa kama amesusa hivi, afa akamwambia basi kama hutaki naomba ufunge mlango hapa na uondoke, maana hata hivyo wanaume siku zote mimi nimekuwa nikiwakabidhi moyo wangu, lakini wamekuwa wakiishia kuniumiza tu, pengine mimi mapenzi sio bahati yangu kwenye hii dunia, naomba uondoke Kelvin. Afu bidada akageukia pembeni hivi, jamaa akaona hizi kauli sio nzuri, udada anaweza akajidhuru mundani. Basi jamaa akabidi amsogelee na kumbembeleza, lilikuwa ni kosa la jinai. Bidada aligeuka pale na kumsogelea mshikaji wetu Kelvin kimahaba mazito kinoma, yani hata asari ikalambwa mara ya pili. Du, noma. Wakati Kelvin anaendelea na mambo yake huku, bidada Dainesi yeye ametimba mpaka nyumbani kwake, amemkuta mke wake hapa, akamfungulia na akamkaribisha, wakakaa kwenye makochi hapa. Bidada Dainesi akavunga amekuja kumtafuta mchoraji, alimwambia anakaa hapa kwa sababu namba yake ya simu amepoteza. Umeona anahitaji achorwe picha yeye pamoja na familia yake. Muona alivyomuongo huyu, kumbe tu ametaka kuja kumchora mshikaji ajue anapoishi. Basi bidada Chioma yeye haelewi hili wala lile, akawa anampa tu maelekezo na ushirikiano kama mtu mgeni, lakini pia mteja wa mume wake. Muona kiroho safi kabisa. Basi bidada akapiga uongo wake pale, mwisho wa siku hakutaka hata kukaa sana, maana anaweza akafumwa, akaaga huyo akasepa. Jamaa ana nyota ya kupendwa na wanawake kama mimi vile. Baada ya bidada Dainesi kuondoka pale, Chioma akawa anamshukuru Mungu tu kwa kumletea mume wake wateja matajiri tajiri. Umeona ananyanyua zake mikono juu na kumshukuru Mungu kwa kumletea mume wake wateja. Haya bwana, angejua. Upande wa pili huku Kelvin baada ya kumaliza jambo lake yuko hapa mkimya, ana hofu kinoma. Bidada anamuongelesha lakini jamaa yuko kimya tu. Na huu mchezo Kelvin yuko vizuri kinoma, bidada ameuelewa. Mpaka akaa anamuuliza Kelvin aina gani ya gari ambayo anapenda aweze kumnunulia. Umeona Doli ni mwanamke fulani hivi ana pesa, lakini ndio hivyo hana mwanaume na amempenda Kelvin, anataka kumpatia kila kitu atakachohitaji. Kelvin yeye akaa na mind tu ili swala litaendelea mpaka lini? Kuwa anakuja hapa analala na Doli afa anamlipa pesa mpaka lini? Kwa sababu yeye ni mwanaume wa mtu na anampenda kinoma mke wake. Doli akaja na ajenda moja hivi akamwambia, vipi kama mke wako Chioma yeye akakuacha. Jamaa akanyanyuka kwanza afu akamwambia, sikiliza nikwambie, Chioma hawezi kuniacha hata siku moja kwa sababu ananipenda kuliko hata maisha yake mwenyewe. Na isitoshe tumetoka mbali sana mimi na yeye. Doli akamwambia, katika maisha yangu mimi nimeshawahi kuona watu ambao wametoka mbali sana lakini mwisho wa siku wanaachana tu. Jamaa alivyoambiwa hivyo, akamaindi akawa mkali kinoma yani. Doli akaendelea kubembeleza penzi kwa mume wa mtu hapa, akamwambia kwamba yeye ni mwanamke tajiri, anamiliki makampuni karibu kila kona ya Nigeria. Hivyo yeye anachohitaji ni mwanaume tu wa kumfanya awe na furaha, lakini pia na yeye yuko tayari kumfurahisha na atamfanya awe sehemu ya miliki za mali zake. Jamaa bado ameendelea na msimamo wake na hata hiyo ofa akaikataa. Doli akamwambia, mimi niko tayari kumlipa mke wako milioni 10 ili aweze kukuacha uishi na mimi. Pia na wewe nitakupa milioni 20 kwa kukubali tu kuweza kuishi na mimi. Doli anatamba na pesa zake, yuko tayari kulipa huo mkwanja wote endapo jamaa atakubali hili deal. Ameshampenda mshikaji na anataka awe wa kwake peke yake. Wewe mtazamaji wa Voca Simulizi, ungekataa au wewe mdada ungekataa hiyo milioni 10? Niandikie hapo kwenye comment alafu twende vizuri. Jamaa alikataa kata kata, bidada akaishiwa pose, alafu mwamba huyo akasepa zake bwana. Noma sana. Sema huyu jamaa ana msimamo kama mimi hivi. Kelvin ametoka kwa bidada Doli, yuko hapa njiani anaelekea zake nyumbani. Yapata kama saa 6 usiku hivi, mitaa fulani hivi ya Manzese. Jamaa yuko kwa mguu. Ghafla inatokea gari hivi na kuja karibu yake na kumuita. Nani? Dainesi huyo hapa. Tangu asubuhi alikuwa akimfuatilia, ameenda hadi nyumbani kwake akamkuta mke wake tu. Alivyogundua hayupo, akamfuatilia akajua kumbe yupo kwa Doli. Umeona eh? Hey, bibie naye anataka kupasha kipolo. Kumbuka alikuwa ni ex wake tangu zamani, wakapotezana miaka 4 iliyopita. Dainesi akamwambia Kelvin anamhitaji aongee naye, lakini jamaa ameshavurugwa kule ndani na bibie Doli. Yuko hapa anaelekea zake nyumbani, hataki kusikia lolote. Dainesi alivyoona hitaji lake linagonga mwamba, ikabidi amtishie, akamwambia taarifa hizi anazifikisha kwa mke wake, anajua kila kitu na anajua kwamba anamchiti mke wake kwa mwanamke mwingine. Umeona eh? Jamaa akabidi awe mpole pale, akawa hana namna, ikabidi akubali. Akaingia kwenye gari huyo mpaka nyumbani kwa Dainesi. Hii ni saa 6, alikuwa anatoka kwa Doli aende zake nyumbani, anakutana na kisanga kingine, kwa hiyo anakosa jinsi, atafika nyumbani asubuhi leo. Wamefika nyumbani, bidada Dainesi akaona atumie nafasi hii kuweza kuomba msamaha juu ya yale ambayo yaliweza kutokea kipindi cha nyuma. Umeona eh? Dainesi bana aliwahi kumsaliti mshikaji wetu kwa kutembea na rafiki yake na Kelvin. Kelvin akaamua kumwacha bana. Sasa leo bidada ameamua kufunguka na kuomba msamaha na kudai kwamba ile kipindi ilikuwa ni utoto tu, sasa hivi amekuwa na hawezi kurudia tena hicho kitendo. Kelvin akamwambia ni kwa sababu ulikuwa mtoto ndo maana sikukuua, la sivyo ningekuua kabisa ile kipindi. Dainesi akaendelea kubembeleza penzi kwa mwanaume wa mtu hapa. Anajitetea, anasemaje? Mi nimekuwa sasa hivi Kelvin, isitoshe ni mwanamke ambaye nimefanikiwa na nina pesa kidogo, ingawa siwezi kumfikia huyo Doli ambaye unacheka naye, ila nina pesa ambazo tunaweza tukaanzisha maisha yetu na tukawa na familia nzuri. Jamaa akamind akamwambia, sikiliza, hizo pesa ni za kwako na mimi natafuta za kwangu, na kuanzia leo sitaki kabisa unifuatilie. Dainesi hana lolote zaidi ya kutaka kupasha kipolo, ndio maana anabembeleza penzi hapa, lakini jamaa ndo hivyo kashaoa na anamsisitiza kabisa na anamuonesha na pete ya ndoa. Dainesi hataki kuelewa, yeye anachotaka kujua ni kwamba Kevin anakubali kuwa upande wake. Akaanza kujilegeza legeza pale, mshikaji akamsukuma, alafu huyo akasepa zake bana. Jamaa anapitia changamoto kubwa sana, alafu isitoshe kwa wanawake matajiri tu. Noma sana. Si wanasema pesa ndo mapenzi? Mbona wana pesa alafu wanahangaika, wanakaa kung'ang'ania mwanaume wa mtu, inakuwaje sasa? Mwamba aliondoka pale mpaka nyumbani kwake, kafika kagonga, wife akamfungulia, lakini tabasamu manana tu liko limetapakaa usoni kwa mke wake. Anampokea mume wake kwa furaha kinoma. Jamaa ameingia pale, hakuongea chochote zaidi ya kwenda kwenye midomo ya mke wake, alafu akamsalimia kama hivyo. Umeona eh? Bidada akashangaa, vipi leo mume wake amekuja hivi? Alafu jamaa akaongea neno lolote zaidi ya kumwambia mke wangu, nakupenda kinoma katika hii dunia na hakuna chochote ambacho kinaweza kikafanya mimi nikatengana na wewe, na nitakupenda siku zote za maisha yangu. Akafurahi kusikia yale maneno kwa mume wake, lakini zaidi akamuuliza vipi kuhusiana na kazi. Jamaa akamuelezea tu hali halisi jinsi ilivyotokea na uongo hapa na pale, si unajua alikotoka. Chioma ikabidi amsimulie mume wake juu ya ndoto ambayo ametoka kuiota leo hii na kuhisi kwamba labda pengine anampushi sana mume wake kuweza kutafuta pesa ambayo itaweza kumpelekea hata kuingiza matatizo kwenye uhusiano wao wa ndoa. Umeona eh? Jamaa akamwambia hapana, hizo ni ndoto tu, hamna ukweli wowote. Wakazungumza pale, wakielewana, wakakumbatiana kama kufarijiana. Hiyo siku ikapita.
Kesho yake pamekucha mida fulani hivi ya mchana mchana hivi, bidada Dainesi huyu hapa akafika bana. Kelvin alikashangaa kinoma ujio wa huyu dada hapa hivi. Bidada Chioma akamkaribisha kwa sababu anakumbuka hata jana alikuja. Akatumia nafasi ile kumwambia mume wake amsamehe kwa sababu jana alisahau kumwambia kama bidada Dainesi alikuja. Lakini sasa Chioma alikuwa ameshajiandaa anaelekea zake sokoni. Basi baada ya kusalimiana pale, Kelvin anashangaa kinoma yani na hajui cha kufanya hapa. Chioma akawa anamuaga ili aelekee zake sokoni na akamwambia Dainesi aje siku nyingine ili aweze kumwandalia hata chakula, wakae waongee vizuri kwa sababu sasa hivi ndo kwanza anaelekea sokoni. Angejua anayemkaribisha sasa. Haya, Chioma akaondoka zake. Baada ya Chioma kuondoka, acha Kelvin awashe moto, akaanza kumzingua kinoma yani na hataki mazoea kabisa na mke wake. Lakini bidada Dainesi wala hatakuja kwa ajili ya mambo mengi. Akawa anajilegeza legeza tu hapa na kumwambia kwamba amemsamehe juu ya kila alichokifanya jana kuondoka nyumbani kwake bila kumtimizia haja yake. Amekuja kumwalika tena mara ya pili aje nyumbani kwake na asipokuja atakuwa kwenye matatizo makubwa. Alafu huyo akasepa zake. Atafanya nini Dainesi? Mimi na yeye hatujui, tuendelee kutazama. Upande wa pili huku bidada Chioma alienda zake sokoni. Sasa kumbe bidada Doli kamfuata huko huko, ameulizia mpaka amejua anapokaa. Wakati anafika hivi akamwona Chioma anaelekea zake sokoni, akamfuata. Huyo hapa amefika pale, kamsalimia, akajitambulisha yeye ni nani. Baadaye akamweleza shida yake iliyomfanya amfuate. Anamwambia yuko tayari kumlipa milioni 10 aweze kumwachia mume wake aweze kuwa naye. Chioma alimtazama akamwangalia, wala hata kummaliza. Lakini pia Doli hakuishia hapo, akaamua kumfungukia kila kitu Chioma, kila ambacho amekuwa akikifanya na mume wake na kwa kipindi chote ambacho amekuwa akimsaliti. Da, se noma sana. Mida mida fulani hivi Chioma anarudi zake nyumbani, anamkuta jamaa anachora chora mapicha yake hapa. Kaingia kabamiza mlango pale, pa, ana hasira kinoma yani, hataki kuongea chochote. Jamaa akaa anashangaa mke wake vipi, mbona amebadilika kiasi hiki? Baada ya kufika pale, Chioma akaamua kumweleza kila kitu alichoelezwa na Doli kule na mambo yote ambayo amekuwa akiyafanya. Pia ameamua kumwacha, yani amekubali ile ofa ya Doli kwa sababu kumbe kwa kipindi chote hiki amekuwa akimsaliti, na sio tu kumsaliti, pia akaamua kumuuza kwa Doli. Da, he, jamaa aliumia kinoma, akaanza kumbembeleza mke wake na kumwambia kwamba hicho alichoambiwa ni uongo mtupu na yuko tayari kurudisha kila kitu alichopewa na Doli, ila sio kuachana na Chioma. Jamaa hadi akapiga magoti anaomba msamaha kwa mke wake. Da, se, jamaa alimbembeleza kwa muda mrefu kinoma mke wake kwa maneno mazuri na kweli kwa sura ambayo ilikuwa inaonyesha kwamba jamaa anajutia kila alichokifanya na kila kitu alichokuwa anakiongea alikuwa anamaanisha kabisa kutoka ndani ya moyo wake. Chioma hakuwa na jinsi, akamwelewa mume wake na akamsamehe. Baada ya kusameana wapenzi hawa hapa Kelvin pamoja na bidada Chioma, moja kwa moja wamemfuata bidada Doli, kwa sababu Doli alikuwa tu yuko nyuma hapa anasikilizia jibu la bidada Chioma. Je, yuko tayari kuweza kumwachia mume wake kwa milioni 10? Wakati huo Kelvin bana ameshayamaliza na mke wake Chioma. Wanandoa wameungana, wamekuja kumfuata huyu kidudu mtu mharibu penzi la watu. Umeona? Hey, leo Doli analo. Chioma amevaa sumu kinoma. Umeona? Hey, kafika hapa kaanza kumchamba bidada Doli na kumwambia huyu hapa anayemuona mbele yake ni mume wake, na akamsisitiza kwamba hayuko tayari kumwachia mume wake kwa gharama yoyote ile duniani. Tena bidada Chioma akamsihi bidada Doli kwamba atafute mume wake na akae mbali na wanaume za watu. Bidada Doli akaingilia na kumwambia Chioma kwamba mwanaume ambaye amezoea kukuchiti atakuchiti siku zote. Kelvin akadakia akamwambia, sikiliza, mimi siwezi kumchiti mke wangu kwa vyovyote vile, na ndio maana nimemwambia ukweli wote, hata hili swala la mimi na wewe, wewe ndio ulifosi. Akakosa la kusema zaidi tu akawatishia amani hapa na kuambia kwamba umekataa hii dili nilokupa, sawa, nitakuonesha mimi ni nani. Alafu bidada akawasha zake gari, huyo akatimuka zake. Haya bwana, atafanyaje sasa? Sasa baada ya bidada Doli kuondoka, Kelvin akaona atumie nafasi hii pia kumweleza mke wake kuhusiana na swala la bidada Dainesi, jinsi ambavyo amekuwa akimfuatilia na namna ambavyo amekuwa akimlazimisha kuweza kushiriki naye tendo la ndoa. Bidada Chioma akawa anashangaa tu pia na hii taarifa, maana bidada Dainesi amekuwa akija nyumbani pale na kujifanya ni mtu mwema, kumbe wapi, anataka mume wake. Basi Kelvin alifunguka kila kitu unaambiwa, na mpaka Kelvin akamweleza jinsi ambavyo Dainesi leo usiku amepanga kuweza kukutana naye hotel. Usiku kweli huu hapa umefika. Bidada Dainesi yuko zake room hapa, amejiandaa vizuri, muonekano fulani hivi wa kimahaba, ili Kelvin akifika basi aweze kumvutia. Punde kidogo mlango unagongwa, bidada akafurahi kinoma, akajua Kelvin amefika. Kwenda kufungua hivi, bidada Chioma huyo hapa kaingia pale, kaanza kumchamba kinoma, yani kaelezwa kila kitu, mpango wake na namna jinsi ambavyo Kevin amekuwa akimtishia na hata hii plani yao ya kuweza kukutana leo hii hapa. Bidada Dainesi akawa anashangaa tu, lakini baadaye Akajiamini, tunajua wanawake wa kushia bwana. Basi naye akaanza kujibu mapigo bana na kuanza kumchamba naye pia pale bidada Chioma. Umeona eh? Lakini mwisho akamwambia mume wako alikuwa hapa usiku na tumefanya mambo mengi tu ambayo wewe unayajua, tena kwenye hiki hiki kitanda. Umeona eh? Chioma akamwambia sawa, mume wangu kaniambia kila kitu, wala haina haja ya kunieleza. Hata hizo video ambazo umemtumia kwa ajili ya kumfanyia blackmail na huyo mfanyakazi wa hoteli ambaye amekupatia hizo video ameshakamatwa kwa kesi ya blackmail, na hivyo unayefuata ni wewe. Baada ya kusema hivyo bidada Chioma huyo akasepa zake. Bidada Dainesi akaanza kuchanganyikiwa kinoma kwa taarifa ile pale, akashika kichwa pale, anazunguka zunguka, haelewi cha kufanya. Punde kidogo polisi hawa hapa wakaingia, na polisi kama unavyojua wanaga maelezo mengi, wakamkamata mama, twenzetu tenda kujieleza kituoni. Haya bana, huo muda ukapita. Bidada Chioma moja kwa moja mpaka nyumbani kwake, huyu hapa akamkuta mume wake hapa. Basi Kelvin akaona atumie nafasi hii kuweza kumwomba msamaha mke wake juu ya maumivu yote ambayo amemsababishia. Chioma naye hakuwa na noma, akamwambia mume wake amemsamehe kwa sababu anampenda sana, lakini pia akamwonya siku nyingine awe makini, hataki tena ili swala liweze kujitokeza kamwe katika maisha yake. Wadada wa siku hizi lazima mjifunze kwa bidada Chioma namna ya kuweza kupambania mahusiano yako, sio umechitiwa mara moja tu hujui hata sababu, umeshaanza kuyavunja mahusiano. Ndo nini sasa? Hasa nyinyi watoto wa 2000 nazungumza na nyinyi, jifunze kupambania penzi lako hasa ukiwa kwenye ndoa. Basi mtu na mke wake pale wakaanza kufarijiana na kutiana moyo katika safari yao hii ya ndoa. Punde kidogo jamaa mmoja akawa anaingia hapa, hawa hawakujua, kaingia pale kampiga Kelvin rungu la kichwa chini, halafu akamteka bidada Chioma, hao wakaondoka naye. Kevin baada ya kuamka pale akawa anaangaza, anaita Chioma Chioma, lakini wapi, akaangaza ndani kwake mule wala hakumuona mke wake. Fasta akatoa taarifa polisi. Polisi bana wakaenda kumkamata bidada Dori huyu hapa, wakamchukua wakaenda naye mpaka selo, wakaanza kumhoji bana kama anaelewa taarifa yoyote kuhusiana na mke wa Kelvin wa kuita Chioma. Bidada Dori akawa mkali pale na kukataa na kusema haelewi chochote kinachoendelea juu ya Chioma. Polisi mmoja akamwambia maelezo yote aliyoambiwa na Kelvin kwamba kwanza alimuomba Chioma aweze kumwachia mume wake kwa gharama ya shilingi milioni 10, lakini Chioma alivyokataa akamtishia, akamwambia kwamba atamuonesha. Tangu siku hiyo Dori hajaonekana, na hivyo wana wasiwasi kwamba yeye ndo anaweza akawa amemteka. Bidada Dori akakubali maelezo yote na kusema kweli alimtaka Kelvin, lakini pia alimtishia, ila ni kwa sababu alikuwa na hasira, si kwamba alikuwa amekusudia kufanya jambo lolote baya. Na kuanzia pale akakataa kuongea chochote mpaka mwanasheria wake atakapokuja. Polisi wakaachana naye, wakaenda kumhoji bidada Dainesi, wakamuuliza kama naye anaelewa chochote kuhusiana na kupotea kwa bidada Chioma. Bado Dainesi naye akawa haelewi chochote na akaanza kulia, kwani haelewi chochote kinachoendelea. Umeona eh? Huo muda ukapita. Kelvin yuko zake tu nyumbani kwake hapa, ameshika picha ya mke wake Chioma, anamwangalia, anamkumbuka mke wake kwani amepotea na anampenda kinoma Chioma wake. Yuko tu hapa anamtizama kwenye picha, anamwangalia na hajui cha kufanya, huku akimwombea dua huko aliko basi aendelee kuwa salama. Polisi baada ya kuwashikilia hawa wadada wote wawili, Dainesi pamoja na Doli, hawakupata majibu yanayotakiwa, basi wakaanza upelelezi mara moja. Polisi wa kike huyu hapa akaja kwa mzee mmoja huyu hapa, akaja kumuulizia kama anaweza kumfahamu bidada Chioma, lakini pia atakuwa ameelekea wapi. Mzee akamwambia hamfahamu na haelewi chochote kuhusiana na bidada Chioma. Haya bana, siku kadhaa zikapita, polisi wametafuta sana mpaka wakaja kupajua eneo moja hivi hapa. Huyu mzee bana, kumbe tabia yake huwa anateka mabinti na kuja kuwahifadhi huku kwenye hili pagala. Sasa mtekwaji mmoja hapa akaanza kueleza maovu yote ya huyu mzee, na polisi akawa mkali pale, akamuuliza, wewe si juzi mimi nilikuja nikawa nakuulizia ukawa unasema uelewi chochote? Polisi hawakutaka tena maelezo mengine, wakamchukua yule mzee na kumtia kwenye karandinga la polisi, ataenda kujieleza mbele ya safari. Sasa kumbe huyu mzee alimteka Chioma kama kulipiza kisasi kwa bidada Dori. Umeona huyu mzee huwa anampenda bidada Dori, lakini Dori hamtaki kwa sababu ni mzee na ni umri wa baba yake. Katika kulipiza kitendo hicho, mzee anaujua mchongo mzima wa bidada Dori kwamba anampenda mshikaji wetu Kelvin pamoja na kuwa ni mume wa mtu, hivyo alimteka na kwenda kuambia polisi kwamba aliyemteka Chioma ni bidada Dori. Umeona eh? Na alifanya vile kwa sababu Dori alikuwa akitumia pesa zake tu huyu mzee bila kumpa nyumba. Sasa katika kulipiza akaamua amsakizie hii kesi. Umeona eh? Haya, polisi wakamchukua wakaondoka naye. Halafu mida mida fulani hivi wakamsindikiza bidada Chioma mpaka nyumbani kwake. Wakamkuta Kelvin yuko hapa nje. Alifurahi kinoma baada ya kumwona mke wake, kamkimbilia pale wakakumbatiana mtu na mume wake. Basi polisi baada ya kumfikisha bidada Chioma hapa nyumbani kwake, Kelvin akatumia nafasi kuweza kuwashukuru sana hawa maafande. Punde kidogo jamaa wakawa wameondoka zao. Baada ya siku kadhaa kupita, hawa wawili leo wanajiandaa kutoka kwenda kutembea. Punde kidogo waliona geti linafunguliwa na ikaingia gari fulani hivi nyeupe. Dori bwana amekuja kuwaona hawa wawili. Bidada Dori yuko hapa, amekuja kuomba msamaha juu ya matatizo yote ambayo amewaingiza hii familia ya Kelvin pamoja na mke wake, na kusema kwamba yeye ni mwanamke mwenye pesa na amekuwa akimtaka mwanaume yeyote basi anampata, lakini kwa hawa wawili imekuwa tofauti kwa sababu ameuona upendo wa dhati kati yao na hivyo ameshindwa kuweza kutimiza lile ambalo amekuwa akilitimiza kwa wanaume wengine. Hivyo yuko hapa amekuja kuomba radhi. Kelvin pia naye akatumia nafasi hii kuweza kumwomba msamaha bidada. Hata yeye pia amefanya makosa kwa sababu alikuwa na uwezo wa kuweza kumkatalia haja yake yote aliyokuwa anaitaka na jambo lile lisingeweza kufanyika. Bidada Doli akamwomba msamaha pia bidada Chioma. Yule mzee aliyemteka kipindi cha nyuma alikuwa na mahusiano naye, lakini baada ya kutokutaka kuendelea naye katika mapenzi, yule mzee ndo akachukia, akaamua kufanya hivyo kama kulipiza kisasi. Hivyo kwa nafasi hiyo aweze kumsamehe kwa niaba yake. Chioma hakuwa na tatizo kweli, akamsamehe bidada Doli pamoja na mume wake wakaweza kumsamehe. Katika kuonesha fadhila, bidada Dori akaweza kuwatumia pesa nyingi tu ya kuweza kujikimu maisha yao na ikiwezekana aweze kufanya biashara ambayo itawaingizia kipato katika familia yao. Mwisho bidada Dori akampongeza bidada Chioma na kumwambia hongera sana kwa kuwa mwanamke shupavu ambaye ana msimamo na mwenye kupambania ndoa yake. Alafu bidada huyo akaingia zake kwenye gari, basi akatimka zake. Hawa wawili wakabaki hapa kupongezana tu kwa msimamo na uaminifu ambao wameuonyesha kwenye ndoa yao. Hapo chini kwenye uwanja wa comment tuandikie ulichojifunza kupitia filamu hii. Ebana, mpaka kufika hapo sisi hatuna la ziada. Tambala limefika mwisho kabisa. Ngoma inaitwa For My Eyes Only. Hii ni Voca Simulizi, mimi ni Topazo Dice. Mpaka wakati mwingine, asante.